Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa saba ambao wanatuhumiwa kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mungu Kuniaa Mamboleo mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mkazi wa Ihanga Mkanyageni katika wilaya ya Mbarali. Tukio hilo limetokea Aprili 21 mwaka 2026 majira ya saa 9 za usiku huko mtaa wa Ihanga Mkanyageni, kata na tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali, baada ya kundi hilo la watu likiongozwa na Samuel Yohana maarufu kwa jina la Fagu mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Ihanga kuvamia kambi ya kufugia ng'ombe iliyopo mtaa wa Ihanga Mkanyageni na kisha kumkamata na kumshambulia kwa silaha za jadi huyu Mungu Kuniaa Mamboleo na kusababisha kifo chake. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia askari wake wanaoweza kuchunguza matukio ya mauaji walianza msako mara moja na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote saba waliohusika na tukio hili ambao ni Advero Sangudi mwenye umri wa miaka 40, Samuel Yohana mwenye umri wa miaka 22, Shija Gidingi mwenye umri wa miaka 25, Patrick Yonga mwenye umri wa miaka 44, Gaspar Mashaka mwenye umri wa miaka 29, Neno Paulo mwenye umri wa miaka 35 na Msifuni Ezekia mwenye umri wa miaka 32. Wote hawa ni wakazi wa Ihanga Mkanyageni wilayani Mbarali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio ni kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia na silaha za jadi na kupelekea kifo chake, baada ya kuona kwamba huyu marehemu ameweza kuwadhibiti wasipate nafasi ya kuiba mifugo iliyokuwa hapo kambini. Upelelezi unakamilishwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa wote saba.
Jina yangu naitwa Mchungaji Karo Chibwera. Huyu marehemu ni mtoto wa dada yangu kabisa ambaye mimi nilinyonya ziwa nikamwachia mama yake. Sasa nilikuwa safarini, nilikuwa Dodoma juzi, nikapata simu inayonieleza mambo haya. Kwa hiyo nikaanza jana safari. Hiki kitendo kilituumiza sisi wajomba wake. Nitoe tu wito kwa wanandugu wote wa marehemu pamoja na wananchi wa Rujewa na serikali ya Rujewa, mpige vita ukatili huu. Mungu hapendi vitu kama hivi. Wakati mwingine ukisoma Biblia inasema kwamba wakati Kaini amemuua Habili, Mungu alimuuliza ndugu yako yuko wapi? Halafu Kaini akajibu kwa ukatili kama vile kufyatuka fyatuka, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Lakini Mungu akamwambia, sikiliza athari yake, damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Kwa hiyo hizi damu ambazo zinamwagwa bila hatia huwa zinalia, zinalalamika kabisa. Mungu akatoa athari akamwambia, sasa damu imepokewa na dunia. Sasa dunia iliyopokea damu ya ndugu yako imelaaniwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta damu za jinsi hii zikalaani mji, mnalima hampati, ukame unawashukia, jua linakuwa kubwa, mnapata yani denja denja nyingi, mnakuwa na matatizo yasiyoisha kwa sababu ile damu inalia. Nitoe wito kwa serikali ya Mbarali, hasa serikali ya Rujewa, naomba sana mpige vita hali hii.
Jina naitwa Adam Daniel Merere, mkulima na mfugaji wilaya ya Mbarali. Mimi marehemu alikuwa msimamizi wa mifugo yangu. Siku ya tarehe 21 majira saa 8 za usiku kuelekea saa 9 kwenye kambi yangu ya ng'ombe iliyopo Ihanga Mkanyageni,
Weza sauti kidogo.
iliyopo Ihanga Mkanyageni, nilipigiwa simu na kijana wangu taarifiwa kwamba pale kambini kwangu kuna uvamizi umetokea. Baada ya kupata hizo taarifa, nilinyanyua simu yangu ya mkononi na kupiga simu kwa namba ya kijana huyo aliyeuawa. Hatimaye ile simu ikizimwa na ikawa nikakosa ikawa haina majibu. Baada ya hapo niliamua kuamka usiku huo na kuchukua pikipiki kuanza kufuatilia nini kimetokea huko kambini. Kabla sijafika kambini, katikati ya nusu ya eneo la kambi yangu nikakutana na kundi kubwa la watu wakimshambulia kijana huyu ambaye kwa sasa ni marehemu. Baada ya kufika pale, nikapaki pikipiki yangu na kuacha ikiwa inawaka taa, kuwauliza wale watu waliozunguka yule kijana alikuwa anamshambulia, kijana huyu kafanya nini? Akasema kijana anatuhumiwa kwa wizi wa vitu vya ndani. Baada ya hapo nikamwambia kwa kuwa mimi mnanifahamu, naomba niacheni kumshambulia kijana, mimi nipo hapa, kama kuna kitu chochote amefanya cha uharibifu mimi nitawajibika kwa kulipa. Baada ya hapo wakaniambia kwamba sawa, tuko tayari kukusikiliza, lakini kwa masharti ya vitu vifuatavyo, kwamba wewe unatakiwa uwapigie uongozi wa serikali ya mtaa huu, uongozi wa serikali ya mtaa huu, ili tuweze kuruhusu mchukue huyu kijana aende akafanye matibabu huko wanakotaka kumpeleka. Baada ya hapo mimi nilichukua simu na kuanza kupiga kwenye uongozi wa serikali ya mtaa huo, nikipiga simu zikiwa hazina majibu. Nilipiga kwa muda mrefu sana zikakosa majibu. Ila baada ya muda fulani nikipiga kwa mkuu wa polisi wa kituo cha Lujewa mjini, akapokea, akaniambia nakutumia gari sasa hivi, japo iko mbali kidogo kwa ajili ya patrol usiku huu, itafika kuja kukusaidia. Nashukuru baada ya dakika kadhaa ikawa imefika ile gari kwa ajili ya kutoa msaada, japo walikuwa wameshachelewa wakiwa wameshamuua yule kijana wangu. Basi wakachukua huyo mwili wakaenda kuhifadhi kwenye hospitali ya wilaya ya Mbarali. Lakini pamoja na hayo yote, jeshi la polisi lilionyesha ushirikiano mkubwa sana. Kiujumla, kituo cha polisi cha mjini Lujewa, askari wote kwa pamoja walionyesha ushirikiano mkubwa mpaka hivi leo tunaostiri mwili wa marehemu. Kijana huyu nimekaa kwa chini ya miaka 2 sasa. Hakuwa na sifa yote ya ubaya. Kwangu amenitunzia mifugo yangu vizuri, hajapoteza ndama wala ng'ombe aina yoyote kwangu. Ni kijana alikuwa mchapakazi, hana shida yoyote. Rai yangu mimi kwa wananchi, waache kujichukulia sheria mkononi. Mtu akikutana na hatia, basi vyombo vya dola vipo, vitafanya kazi yake, lakini kuchukua sheria mkononi si nzuri sana.
Kwa majina naitwa Shirara Mpasha Mamboleo. Mimi nilipigiwa saa 10 ya usiku kwamba mdogo wangu ameuawa, lakini tulipokuja tunashukuru kwanza, nipeleke shukrani jeshi la polisi, tumefanya kazi sana, kwa maana walipopigiwa usiku huo wakaenda kuchukua mwili wakapeleka. Sisi tulipofika saa 2 tumekuta watu wamekamatwa. Kwa hiyo nipeleke tu shukrani mwenye jeshi la polisi kwa ushirikiano alionyesha. Yaani tuna imani sana na jeshi la polisi. Sawa. Nimesikia kwa kweli vibaya, unyama uliofanyika ni vibaya sana. Tunalaani sana kama familia ya Mamboleo. Tunalaani hicho kitendo, ni kibaya sana duniani. Serikali tunaomba msaada, kwa maana hawa watu waliofanya kitendo hivi wameenda mtaani wanajitamba kwamba sisi hatuwezi kufungwa, tutafungwa hela. Kwa hiyo tuna imani na serikali yetu kwamba itasimamia vizuri, ila inatushangaza sana mtu unafanya tukio alafu unasema itafungwa hela. Kwa hiyo tunaomba kama serikali, tunaomba tuwe jirani naye sana, tunaomba msaada wao zaidi. Tunaomba kwa maana tuna imani na serikali, isipokuwa wenyewe wanahisi wapo juu ya sheria, ila kwa sisi tuna hakika kwamba hakuna mtu yupo juu ya sheria.
Naitwa Bahati Baraka, na hii taarifa ya msiba nimeipokea usiku wa tarehe 21 Kwa njia ya simu. Kuna mtu alinitumia message ya kwamba kuna ndugu yenu ameuawa huko Rujewa. Baadaye tukaanza kufuatilia kule, tukakuta ni ndugu yetu ambao sisi kwa familia Mamboleo huyu ni ba mdogo. Ni tukio la kikatili kiukweli ambalo unashindwa hata kuelezea namna gani binadamu anaweza kumfanyia unyama binadamu mwenzake kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuhuzunisha sana. Marehemu kwa namna sisi tunavyomjua, kwanza hakuwa ni mtu wa ugomvi na mtu kwa miaka yake yote ile. Mimi binafsi nimekuwa naye kwa utoto ule wote, na namna tulivyokuwa namjua hakuwa kujionyesha kuwa ni mtu mkorofi. Ya, na hata tukio nalomhusisha nalo la wizi nafikiri ni visingizio tu, toka na kuwa mtoto hatujaisikia kitu kama hicho. Alivyotuelekeza ni kwamba ameiba neti, na kweli tulipofika kuuliza pale kwa mazingira hiyo neti namna ilivyoibwa, mwenye kule alikokuwa anafanya kazi kwa Adam Merere akatuelekeza kwa hata ile neti tu inaonekana wamechukua neti ya kambini pale anapoishi anapofanyia kazi, ndio ameenda kumfungia kuweka kwamba hiki ndio kidhibiti wa kile alichokiiba. Ukijaribu kuangalia, kwa sababu sisi tumeenda mochari, ukijaribu kuangalia mwili wa marehemu namna ulivyojeruhiwa, kuna asilimia kubwa kile kilichomjeruhi inaonekana ni panga. Ya, kwa sababu inaonekana ule mwili namna alivyokata, amekata kichwani, amekata maeneo ya mdomo hapa, kwa hiyo ile ni silaha, inaonekana ni panga. Tuzungumze kama familia, nalishukuru sana jeshi la polisi. Ya, ukiangalia umbali wa sisi tuliko na sehemu ambako ndugu yetu anafanya kazi kuna umbali, lakini jeshi la polisi kwa jitihada zao usiku huu wamejitahidi wakafika eneo la tukio na kubeba ule mwili kupeleka mochari kwa ajili ya ndugu kutambua kama ni mwili wa nani. Kwa hilo tuwapongeze, lakini wakati huo tunawapongeza pia kwa sababu walifanikisha kuwakamata baadhi ya wahusika wa kwenye hilo tukio. Kwa kwenye hili tunalishukuru jeshi la polisi, na pia tuwaombe kama ambavyo wameanza na hili swala basi wasirudi nyuma, kwa sababu hivi vitu kwenye jamii nafikiri ni vitu ambavyo havikubariki. Ni lazima wajaribu kuona namna gani wanaweza kuvikomesha, kwa sababu huu ni unyama ambao huwezi ukimwona kweli huwezi amini kama ni binadamu mwenzio kafanya kitu kama kile. Kwa hiyo tunaomba sana, na tunasikia kuna kauli wanazungumza, na pengine jeshi kupitia upelelezi wao au sayansi zao watusaidie. Mtu anasema of course kwa sababu wametukamata mimi nitatoka tu kwa namna yote ile. Kwa hiyo tunaomba sana wafuatilie hizi kauli kwa nini mtu anaweza kufanya unyama kama huo halafu akajisifia mtaani ya kuwa kwa vyovyote vile anaweza nikatoka. Tunahitaji ushirikiano sana, na sisi kama familia tupo tayari kushirikiana nao kama ilivyokuwa mwanzo.
Mimi kwa jina naitwa Mesia Steru Kashu. Tumekuwepo hapa kwa ajili ya tukio lililotokea mtoto wetu ambaye ameuawa. Na kitendo hiki kimetuletea huzuni kubwa, na tunaomba jeshi la serikali kama polisi watusaidie kitu kama hiki kisirudie, maana hiki kitu kimekuwa sasa ni changamoto kwa wafugaji. Na kwa mfano tulivyokuwepo mahali hapa tunasikitika na tunaangalia kwamba hivi wanatuangalieje, maana matukio mengi yanatokea, lakini bado utaona kama ni wafugaji wana shida. Tunaangalia tunasema labda sisi hatuhesabiki serikalini. Tunaomba serikali itusaidie kwa maana kwamba kitendo hiki kisirudie tena. Watusaidie mpaka mwisho, tuhakikishie wale watu wamekwisha kamatwa wote na tujue wamewafanya nini.